Mzee na matatizo gani? Mimi nimechota maji.
Eh. Kwa nini unataka kufuatilia maisha ya yule mzee?
Siyafuatilii.
Yule mzee ni lazima nihakikishe haki yangu inapatikana. Ni kwa nini unafuatilia maisha yake?
Naona kumekucha. Yaani mambo ya jana sikuyapenda kweli. Yaani bora nirudi kule kwa mtaalamu. Lakini kwa vile ni asubuhi, ngoja nipate mbiriani kidogo. Naona nilibaki jana, sijui. Alhamdulillah.
Ni vile adui ajui unavyosaidiwa na Mungu. Laiti angejua hakika asingekuwazia mabaya. Ni vile
Mtume.
unavyosaidiwa na Mungu. Laiti angejua hakika asingekupangia mabaya.
Macho yangu ama naona.
Ajui vile Mungu ni mwema. Ni vile adui ajui unavyosaidiwa, aelewi. Laiti angejua hakika asingekupangia.
Bora kwa mtaalamu. Mchungwata. Nakula kitu kinageuka mawe.
Ni vile adui ajui. Ajui kule Mungu alikokutoa, ajui maumivu aliyokuponya,
Hujawahi niona mahali popote?
Karibu kwanza ukae. Karibu, karibu.
Bila shaka wewe ni Mangale, sio?
Yeah.
Mungu wetu anaishi
Hii sura hujawahi ona mahali?
upande wetu daima.
Sijaiona.
Asante Mungu wetu. Adui ya kujua kabisa
Okay, sawa. Sikia,
heli wamewekwa na Mungu. Adui hakuelewa Israeli na Mungu.
mimi naitwa Jackson.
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 Unamfahamu Samuel?
Goliati alitukana bila kuelewa,
Unamfahamu Samuel?
hakujua
Samuel unamfahamu?
Mm.
Alikuwa ni nani yako?
Daudi ni nani. Laiti angejua asingetukana vile.
Samuel.
Laiti angejua asingejigamba.
Huyo Samuel alikuwa ni nani yako?
Samuel kwani mtu ambaye tunajuana mara kwanza.
Alafu ikawaje?
Nilikuwa nafanya kumuona tu, lakini kwa si eti ni rafiki. Nilikuwa nafanya kumuona.
Unajua Samuel alikufa?
Nilikuwa nashangaa kwani Samuel amefufuka ama nini?
Hapana. Mimi ni pacha yake. Naitwa Jackson na yeye anaitwa Samuel. So, baada ya kumaliza msiba, tulimaliza miezi kadhaa kama miezi 6 hivi. Yule bro akanifuata,
Ni Samuel.
huyo Samuel akanifuata kwenye ndoto, akaniambia, bro, nenda mjini kwa sababu nilidhulumiwa haki yangu, sikuuawa mwenyewe, nilifanya kuuliwa. Mi nikapuuzia, nikasema ah, hii hata ni mambo ya ndoto, tunaelewa. Lakini akanifuata mara ya pili, mara ya tatu, akanitajia jina lako, akasema kuna mtu anaitwa Mangale, ukifika utaongea na Mangale, atakuelezea vizuri chenye kimetokea. Sasa nimekuja, nataka nijue ndugu yangu aliuliwa na nani na alifanya nini.
Chanzo cha kuuliwa ndugu yako sikijui. Maana pia mimi nilikuwa nakuja kama rafiki, lakini kama kusikia mazishi, yaani sijui kama kimeanzia wapi chanzo cha kuuliwa ndugu yako hata sasa hivi. Sasa mzee mwenye nyumba ndio nasikia mambo mambo, sijui ni yeye ambaye mzee mwenye nyumba ndio ambaye amemuua wala sijui ni nani, lakini mimi sijaweka hakika kama ni nani ambaye amemuua ndugu yako. Nilikuwa nashangaa kwani Samuel amerudi tena ama nini?
Uko na uhakika na chenye unachokiongea?
Ah,
Uko na uhakika?
kabisa.
Huyo mzee mwenye nyumba yuko wapi? Ni nyumba gani kwanza?
Uko huko chini.
Na yuko yaani ukifika utampata?
Ah, utampata
Sasa huyo ni mzee mwenye nyumba ya huko ama ni mzee mwenye nyumba ipi yani? Mbona sijakuelewa?
mwenye mzee nyumba mwenye nyumba hii.
Hiyo nyumba hii hapa.
Ah, ni ya kwake, mimi plot.
Kwa hiyo ni ya kwake. Alafu nasikia hiyo pesa alikopeshwa na bro ili afanyie mambo yake. Sasa alipomaliza kujenga akaona bora amuue kwa sababu ya hilo deni. Hiyo story unaipata vizuri?
Kabisa.
Okay.
Sawa, sasa mimi narudi nyumbani, lakini kesho nitakuja hapa unipeleke kwa mzee mwenye nyumba. Ni lazima nijue ni kwa nini ndugu yangu aliuliwa na haki yake lazima niipate, na sio vinginevyo.
Unajua hiyo story hata mimi nilikuwa nimekuja kuongea na mzee mwenye nyumba hapa. Lakini huyo hata ndio nilikuwa nataka, nilikuwa natakimbia. Mao umefanya na yeye kabisa.
Sasa unaelewa.
Kabidi basi nilikuwa naongea na mzee mwenye nyumba, Samuel akatokea hapa. Akaniambia nisifuate mambo ya yule mzee. Sasa na mimi nikaachana nayo mambo ya mzee. Kwa hivyo kesho utakupeleka, nikifika pale mtaongea mambo yenu, mtamaliza, mtaelewana, mtalipana deni na brother yako. Mmelipana ni sawa, hajalipana ni sawa. Mimi nitakuwa niishi mali kwangu. Pia hiyo mnakuunga mkono. Hiyo story nenda naye. Maana yule mzee nikachawi. Kale kazee nikachawi.
Mimi sijali hata kama kuna mdawa kiasi gani, mimi sijali.
Hey.
Lazima hata kama aliua ndugu yangu, kama ako na nafasi pia mimi hataniua, kwa sababu mimi sitaondoka mpaka haki ya ndugu yangu ipatikane. Tuko pamoja. Mimi kesho asubuhi niko hapa. Hatutaki mchezo mwingi. Usinikimbie.
Asikimbie.
Sawa. Alafu we bro, nimeenda lakini sijarudi.
Ai, Pablo.
Mr. LG.
Ai, sweetie, kuna kitu mimi nataka nikwambie, lakini naogopa utaniona kana wivu hivi. Oh, sweetie.
Wangu. Haya nayo ni yapi haya? Tunasema Samuel ameuliwa. Haya, huyu part 2. Mzee mwenye nyumba atayaweza haya. Haya, mwache na uchawi wake. Mimi nasimama kando.
Kisa.
Haya mambo ambayo yametokea hapa hadi kaanguka.
Huh?
Makubwa.
Jua lichomoza asubuhi, nuru yake ni takatifu.
Haya, naambia mzee, maana kuona umerudi tena.
Mganga, naomba unipe kinga, ule kibwengo ananifuatilia.
Alikufuatilia mara ngapi? Hebu nisimulie zote ulivyokufuatilia.
Mara mbili. Eh.
Kwa hiyo ulikuwa unataka kinga.
Akakinga maana nikiweka chakula kinageuka mawe.
Hiyo chakula
Kinageuka mawe.
huyo bwenge huyo utamkomesha, asikufuatafate tena.
Haya mganga.
Maana nitakupa kinga ambayo hatakufuata tena.
Nashukuru sana baba.
Sawa. Sasa kijana, nataka nikupe kinga ambayo unaona hii maji imetoka bahari ya saba, damu imetoka bahari ya saba, yaani kwenye mizimu ambayo nikikupa hii kinga huyo bwenga atakufuata mzee wangu.
Asante sana.
Sasa ona damu hii, mizimu ya bahari saba, ponesha huyo mzee. Mizimu ya bahari saba, ponesha mzee.
Tawile.
Sasa mzee wangu, waona damu hii pale kwenye mlango, subira sharaka, pale kwenye mlango mwaya, mahali ambapo walala mwaya. Sawa mzee wangu, maji haya, ile nyumba yako zungusha hivi yote.
Sawa. Sawa.
Hii damu ikibaki utaweka mahali, hujasikia mzee anakufuata, wafanya vile ambavyo nimekwambia.
Haya. Haya.
Mlangoni utamwaga saa 6 usiku, mahali ambapo walala utamwaga jioni tu 12.
Haya. Haya mganga.
Sawa
Asante sana baba.
sawa,
Haya.
nikwenda
Haya.
Vile adui ajui unavyosaidiwa na Mungu, laiti angejua hakika asingekuwazia mabaya. Ni vile adui ajui unavyosaidiwa na Mungu, laiti angejua hakika asingekupangia mabaya. Ajui vile Mungu ni mwema, ni vile adui ajui unavyosaidiwa na Mungu, aelewi, laiti angejua asingekupangia mabaya.
ukibwengo huyu nimkomesha, nimkomesha,
Ni vile adui ajui.
nimkomesha kibwengo. Ukibwengo huyu nimkomesha, nimkomesha.
Huyu aliyefungua huu mlango ni nani? Maana nimemwacha ukiwa wazi, ukiwa nimeufunga, ulikuwa hauko wazi. Kama ni mashetani ameshindwa kwa jina la mganga.
Mganga kaniambiaje vile? Imeisha. Damu amezima ni mwage mara mbili. Hapa ndo anapoingiaga. Mwaga damu hii azingie kabisa na kitandani iliyobaki naiweka huku. Kubyara na makamayoyo ameshindwa. Wacha nikatembee tembee kijiweni.
Jua lichomoza asubuhi, nuru yake ni takatifu.
Hodi. Ah, niambie.
Poa.
Nataka jana.
Kwema. Karibu. Karibu. Hapa.
Ah, fresh.
Nataka za kutoka jana.
Niko salama sijui wewe.
Kwema.
Yo yo. Homboka.
Sema changamsha ubongo.
Eh, watumie.
Ah. Uradi bro. Yes, hello. Oh, kuna shida gani wewe mnakula vyangu hapa? Kata simu baadaye nitakupigia. Kama vipi futa hata namba yangu sitaki kukusikia. Ala. Oya. Nakucha.
Umekucha.
Yule mzee yuko wapi?
Wapo chini.
Ni wapi?
Kule kwenye nyumba yake.
Nipeleke. Niko na shida naye kinoma sana. Yaani hata story, yaani sitaki story nyingi, nataka unipeleke kwa yule mzee.
Na wewe mzee akijua ni mimi ambaye nimekupeleka, utaniambia nini wewe mzee? Na wewe mzee mchawi huyo mzee.
Unajua kazi yake? Utanipeleka au utanipeleka? Utanipeleka au utanipeleka?
Nitakupeleka.
Twende.
Waya na. Mzee mwenye nyumba akijua ni mimi nimempeleka huyu. Ah, nitakupeleka.
Nikugawanye firigisi, ubongo, vaidama, kila kitu.
Fungua mlango.
Ama mlipangana mumuue brother yangu.
Ah, twende.
Hiyo ni kitu ambacho sipendi na sijapenda.
Twende.
Ala. Wa?
Panga hili, twende.
Panga la kwangu.
Nyumba ni ile ile mzee.
Ndio ile.
Ile mlango wa kwanza, wa pili. Huu wa kwanza, huu wa pili ni wa mtu ambaye amekodisha, lakini wa kwanza ni huyo wa kwake.
Unamwogopa?
Ah, mzee huyo mzee simuelewi huyo mzee.
Mimi ndo kiboko yake. Mimi ndo kiboko. Shasikia Jackson. Popote pale. Mimi ndo kusema baba. Kama vipi wewe twende. Atanitambua. Ngoja hapa. Pita bana. Unajua mimi sijulikani hapa. Una uhakika anakaa hapa?
Anakaa hapa, amefanya kufunga tu hapa. Hiyo ndio nyumba yake.
Sasa sikia. Huyu sana anajifanya kidume huyu. Mimi naitwa Nganganga. Ni dawa ya hawa watu. Mimi nimekuja huku kwa sababu ya kulipiza kisasi na lazima nitalipa. Huyu mzee si anajifanya kidume. Sawa. Wewe mzee. Kesho asubuhi turauke kabla yeye hajatoka. Najua mimi mwenyewe nitafanya nini kupata. Okay?
Sawa.
Sawa.
Tumaini letu ni Mungu. Adui hajatambua kabisa, mkono wa Mungu si mfupi wetu. Anapanga mabaya vile ajue. Mungu ni Mungu ashikae maagano, angejua asingepanga mabaya,
Oya. Rudi hapa.
angeelewa asingewaza mabaya.
Yule mzee anaonekana kweli ni mchawi.
Vile adui ajui
Lakini mimi nakupatia kazi.
haelewi,
Mimi naenda zangu, wewe fuatilia huyu mzee. Akirudi wewe niambie. Alafu kesho asubuhi kama nilivyokuambia basi.
Ni vile adui ajui unavyosaidiwa na tunatetewa, angejua asingekupangia mabaya.
Twende mzee.
Ajui wapi Mungu kakutoa, haelewi kabisa.
Mzee kuja. Mbona anaingia? Sawa sawa.
Haya sasa mzee mwenye nyumba namuona kugawanywa vipande vipande. Hey. Ah, atasikia naye mzee, utamzika mwaka huu. Na ile nyumba ni wezi watoto wake. Namwambia kwanza mmeachwa nao mzee. Niko naye huyu mzee mpaka fanya yale mambo yake yule mzee yule.
Mambo ya wenye nyumba ananipajijenga kumbe nani tena jamani, nimekamuni hapa kazi ni mabuti haya, kama kuna migambo imeingia kumbe ni ajabu. Kama kuna watu wananifuatilia nitajua. Haya magembuti yamekutana nani? Wote nitawaendea kwa mganga wangu watatantarira.
Na sahau ya kufungulia. Very good. Kuwa kali kweli kweli. Mungu nisaidie. Acha nikalale ndani maana.
Eti baby kweli usiponiona pumzi na bananana. Eti baby kweli unaumisi bananana. Eti baby kweli saka ndo hivyo, kwa nini twagombana?
Mzee mwenye nyumba, siku ya kufa ni leo.
Au ndo kweli chungu ndo raha kupendana? Hawajui baby raha unazonipa
Upo vipi?
Poa poa, karibu.
Mwanangu, nimekuja.
Ah.
Nimekuja tena.
Nione simu yangu.
Eh.
Yule mzee jana baada ya kutoka tu akaingia. Kwambia kuna kocha fulani yule mzee alikuwa amekufulia wewe.
Hata alikuwa kwenda mbali.
Nilikuwa kwenda mbali jana. Si baada ya kutoka tu mimi nikarudi pale, fika pale yule mzee anaingia anafungua mlango.
Eh.
Tena anasema kuna magambuti ambayo imepita lakini mimi ndio hakuniona.
Siongee kelele.
Ah, basi nipatie hiyo kamnyesho.
Unatumia? Jana bangi ulikataa.
Ah, jana nakwambia alikuwa siko fiti, lakini leo niko sawa, nataka niende kumuona yule mzee vile ambavyo aliuliwa.
Jua ni pombe gani?
Mgongo.
Chang'aa. Ushawaitumia? Bado mtoto. Twenzetu. Twenzetu.
Let it go.
Huyu jamaa tumempata. Tumempata.
Nakwambia.
Nadhani uko hapa. Sasa tusiongee kelele. Hebu tuongee.
Ni kama hao ambao wanajifetisha tu bila mipangilio, sisi ndo tunamalizaga.
Malizia.
Sasa hana wazazi huyu.
Malizia, malizia.
Sawa.
Yaani baba kweli unataka kuniua? Mtoto. Samahani baba.
Utume.
Baba wa mbinguni niweke mahali salama.
Ulimuua kaka yangu,
Kwani unajua ni mimi?
kila kitu nakijua.
Unajua na nani?
Kwa nini wataka kumuua mzee?
Kwani wewe ni nani?
Mimi ni mganga wa Tanzania, hata kwa mzee.
Huyu mzee wewe unamjua wewe? Unamjua vipi huyu mzee?
Namjua.
Wewe ni nani?
Mimi nakwambia ni mganga wa Tanzania.
Kwa nini unaingia kunyanga zangu?
Kwa hiyo nataka kumuua mzee. Sitaki muuache hapa.
Kwa sababu alimuua ndugu yangu.
Sitaki muuache hapa.
Wacha nikuue wewe kwanza, alafu ha.
Kwa sababu gani?
Ama kweli huyu ni mchawi, hata si mganga huyu. Huyu ni mchawi mwenyewe. Hapa hakuna kukaa, kwa sababu kama yeye mwenyewe tu ameyayuka. Imebaki nini hapa? Ah. Baba, mchawi baba.
Mchawi vipi?
Nilikuwa namkata yule mzee mwenye nyumba mpaka tokea mchawi. Nilikuwa nataka kumkata yeye huyo mchawi akapotea. Unamjua?
Naweza kuwa mganga antantarira huyo.
Anakaa wapi?
Anakaa pale kwa Kilingeni. Huyo ndio mzee ambaye amemsaidia huyu mzee mwenye nyumba hapa. Ni huyo. Ni huyo mganga Matantarira.
Unakujua?
Nakujua paka kwa Kilingeni kabisa, nimeenda na huyo mzee mwenye nyumba mimi.
Tutamfanya nini huyo mzee?
Huyo mzee tumfuate.
Kama vipi hata panga nimeacha kule sasa itakuwaje?
Basi tutafanya hivi. Nakuaminia sasa.
Twende na magongo sasa.
Sasa.
Ni mwendo wa kuuana. Ni mwendo wa kuuana. Twende zetu. Twende tukamuue.
Kubwa. Huyo ni matantarira huyo. Huyo ni noma huyo, huyo ni noma. Ile ni kitu chako mzee.
Ndugu yangu amemuua.
Hapa hapa. Nimefika.
Umefika?
Nimefika. Ni hapa hapa. Mwenyewe hayupo.
Hawezi niulia ndugu yangu huyo mzee, alafu ashirikiane na kamganga tu kadogo kadogo kanajidai kana yeyuka.
Kambonga kitu huyo.
Pole pole baba, za kuwa hata yuko hapo.
Twende toka, twende.
Kwani hii sengenge ni yake?
Yake.
Mbavu huyu mganga huyu. Hata pombe imetoka.
Hapa. Eh?
Ni hapa. Mganga toka tukuue. Toka.
Mganga toka, mganga.
Amekimbia. Amekimbia.
Mbona hayuko?
Eti.
Kumekucha.
Kwani watakuniua kisa nini? Nimekosea nini vijana mimi?
Haukutukosea, lakini tatizo lako unafuatilia mtu ambaye aliua kaka yangu.
Alafu wewe mwenyewe tunasikia ulikufa wewe. Mbona unafuatilia binadamu sana?
Aliyekwambia kwamba mimi nilikufa ni nani?
Mzee, yule mzee mwenye nyumba pale juu.
Acha nimuelekeze. Sasa huyo hakukufa. Ambaye amekufa ni ndugu yake, amezaliwa mapacha.
Sasa hii mijitikiti anataka kuniua.
Si unaelezewa mganga, si uelewe basi.
Ule mzee mwenye nyumba ameua brada yake. Sasa akakuwa anataka kukata ule mzee mwenye nyumba ukamtetea wewe.
Amefika. Kwa hii migongo atakuniua useme. Eh?
Sasa mganga, nilichofuata hapa ni kukuua wewe na sio vinginevyo.
Kwa sababu gani? Nimekipata cha mtema kuni.
Usikimbie.
Nimekipata cha mtema kuni.
Hata tukikimbia huyu mzee hatumuwezi.
Nataka kuniua. Niueni sasa vijana.
Sikiliza. Itabidi tumwambie tu ukweli huyu mzee.
Niueni. Niueni tu vijana. Niueni.
Tusamehe bure.
Samehe mganga.
Sisi tunaomba msamaha.
Mimi sina msamaha na nyinyi.
Tunaomba msamaha.
Sina msamaha na nyinyi.
Utusamehe.
Kwa sababu gani? Nimekosea lipi kwani? Vijana.
Kwa sababu tulikuwa tunataka kukuua.
Sasa nimsamehe kitu gani?
Samehe mganga.
Basi kaa chini mganga, tuyazungumze.
Ah, sawa. Ah, nielezeeni. Mlikuwa kuniua kisa nini?
Kama alivyokuambia ndugu yangu.
Aliuawa.
Si amekwambia huyu ndugu yangu kwamba huyo mzee mwenye tulikuwa tunataka kumuua alimuua ndugu yangu. Na sisi ni mapacha. Yeye anaitwa Samuel na mimi naitwa Jack.
Kwa hiyo yule mzee ana roho kali sana. Akija hapo anaenda danganya nipe dawa nini? Yule mzee. Sasa cha kufuata sasa nyinyi mmemsamea dini na mzee. Na dini na yule mzee mpaka nihakikishe kwamba yule mzee hatakuja tena.
Ndio maana tulikuwa tunataka kukuua kwa sababu wewe unamfuatilia. Mimi nilikuwa nimkate mapanga pale, alafu na wewe ukatokezea. Yaani hapo hata sijui umefanya nini mganga. Ningemalizia mimi nikarudi kijijini.
Alikuwa anamtetea yule mzee kwa sababu ni mzee wangu yule.
Basi sawa, lakini wewe jua kwamba mimi si msukule. Mimi ni mtu kama wewe. Kwa hiyo
Nipata na yule jamaa. Sasa la kufanya nini? Nendeni nyumbani na yule mzee. Lazima kimetokea kile, lazima atakuja huko. Lazima hiyo.
Ni sawa. Sawa mganga, tukiwa na shida tutakwambia.
Sawa.
Haya.
Yule mganga Matantarera. Jana haitaka kuniua. Hawajanijua mimi ni nani. Mimi ni yule mganga Matantarera, nilinunua uganga huko Nigeria. Ndio nataka kuniua. Mbavu sana. Mfuata nini mzee kwa mgeni? Mfuata nini?
Afadhali mganga umekuja. Yaani kule mambo yamekuwa vurugu vurugu.
Na nini?
Nisaidie dawa mganga.
Dawa gani?
Najua umenisaidia vizuri sana baba.
Nimekusaidia kivipi?
Zile dawa ulizonipa zilisaidia sana.
Kupata kuuiwa.
Eh.
Sasa acha nikuonyeshe kitu. Sasa mzee wangu, wala kinga yoyote nimechukua mwenyewe kinga. Maana mzee, nimejua kwamba muuaji.
Yaani baba nimemuua nani tena?
Umemuua Samuel.
Mtume. Amekwambia nani?
Amekuja yule unasema ambaye ni Samuel, kumbe si Samuel, ni pacha Samuel.
Eh. Ama kweli dunia ndogo.
Sasa wewe baki hapo, mimi naondoka, lakini kinga yoyote utakipata cha mtema kuni.
Mtume. Eh, tayari muga. Mganga amenikana, sina ya kunisaidia. Kwa inabidi nirudi kwa ule jamaa, sijui anaitwa nani, Brother Samuel. Rudi nikamwombe msamaha, maana ye maisha siyawezi Mungu. Eh.
Huyu baba mwenye nyumba huyu, siku moja nimpate na panga kama hii, nakwambia nitamkata huyo mzee, lakini siku zake bado ziko mbele.
Vipi bro?
Ah, nakuaje?
Poa poa.
Unaendeleaje?
Niko sawa, niko sawa.
Za tangu juzi bwana.
Wema kule.
Salama.
Nilikuwa nimekufuata wewe bro. Ule mzee mwenye nyumba amenifuata leo.
Amekufuata?
Mm. Fika pale nyumbani ananiambia tena nipeleke kwa ule kijana. Baada ya kusema hivyo mimi nikabidi namwambia acha nijisaidie kwanza. Nijisaidie na nikupeleke. Kabidi basi nikimbie nifike kwako nikuulize ule mzee nifike naye ama nende kumwambia alikuwa hayuko ama nimwambie mimi siwezi nikaenda.
Unajua yule mzee sasa hii tayari ameshajua kwamba alifanya makosa.
Kweli?
Kwa hiyo cha kufanya wewe kama utakuja naye wewe mlete. Sasa akifika hapa yule mzee akifika tumfanyeje?
Naona ukisema tumuue. Yeye amejua makosa yake kabisa. Unaona anataka kufika kwako. Sasa maneno kufika pale wewe mwenyewe ndio vipi mzee? Wewe si mtoto mdogo.
Sasa sikia, akifika hapa unampatia maneno mangapi? Manne. Atupatie uhai wa ndugu yetu ama Tumuue.
La pili.
Ama kama hataki kuuliwa, atupatie zile nyumba. Na kama akikataa, atupatie milioni ngapi?
4.
Haizi chomoa, kwa sababu yule mzee anavyoonekana hana pesa na hata kubali kuuliwa.
Hata kubali.
Lazima zile nyumba zitakuwa mikononi mwetu. Hata nikirudi kijijini huko, niende nikaseme vizuri kwamba kule hata nyumba nilipata, kwa sababu yule mzee ambaye alimuua Samuel saa hii alishindwa. Sasa kama vipi wewe mlete? Mimi niko hapa.
Sawa. Acha nitamleta.
Sasa utamleta lini?
Sasa hivi nikifika hapo mwambie nimetoka kujisaidia, kwa hivyo twende kwa huyo kijana.
Hakuna shida. Wewe mlete tu, hakuna shida.
Ah, sawa.
Mimi Sawa, mimi nashakashaka maua hapa alafu baadaye wewe njoo naye.
Nakuja naye sasa hivi hapa. Ah, ni sawa.
Sawa sawa. Hapa kaka alifanya kazi nzuri sana. Yaani alikuwa anajipenda sana kaka wangu, lakini sasa mtu mjinga mmoja tu. Eti unamuua kaka wangu. Sasa nimsubiri huyu mzee.
Nyumba. Ole kijana ni hapa.
Babu niombe msamaha, sijakanikata kichwa. Mwanamke baba yule.
Ah, ukati kichwa. Twende tutaongea naye vizuri. Baadaye mtaelewana. Itakuwa mambo ni sawa.
Ah, karibuni.
Vipi bro?
Poa.
Sasa bro, nimemleta huyu mzee. Ameniambia twende nipeleke kule jamaa. Ambia okay, sawa. Acha nikupeleke. Amesema na muongeze na wewe.
Sasa na maongezi gani? Hakukwambia?
Hajaniambia, hajanigusia mahali popote. Sasa mzee unaweza ongea.
Kwa kweli mambo yamenifika shingoni. Baba. Nisamehe baba. Niko chini ya miguu yako baba. Nisamehe, sirudii tena baba.
Sawa.
Unaweza kaa mzee.
Asante.
Bro. Unataka kufanya nini?
Nisamehe babangu, sirudii mimi.
Mkate, wala usifanye kitu chochote. Mwache kwanza, unajua amefuata nini. Ongea naye kwanza, ukimwona kama na mambo mengine ndio unaweza fanya kitu kingine, lakini usifanye mambo kama hayo. Leta hii panga.
Ani baba unataka kuniua kweli?
Unaweza kaa, wewe mzee njoo hapa.
Baba na hasira huyu.
Kaa hapa.
Nakaa hapa.
Akae huko kweli huko.
Kaa hapa mzee.
Panatosha.
Kaa hapa. Haya, mueleze vizuri sasa. Maana nataka mueleze vizuri.
Babangu. Nisamehe kweli niliyapika. Kama Mtu anakudai alafu una hela, unachukua jukumu tu la mkata shingo. Nikaona ni mkate shingo ili asinidai. Kumbe ni bura zangu. Nisamehe babangu, sirudii mimi. Haki ya Mungu, sharibi ardhi nimegoma.
Hivi mzee, nikuulize swali.
Uliza jembe langu,
Sasa ungekuwa ni wewe mtu amekuulia kaka yako, ungemfanyaje?
ungempatia utajiri.
Basi sawa, mimi naweza kusamehe, lakini kwa masharti manne.
Niambie baba, hata kama gambuti zangu nitakupea baba.
Sharti la kwanza, kama unataka nikusamehe, kwanza urudishe uhai wa kaka yangu.
Baba, yanaingiliana.
Sharti la pili, ukubali unipatie milioni 4 pesa ya Kenya hiyo. La tatu, uniregeshee zile mali zote ikiwemo zile nyumba zote ziwe kwenye himaya yangu.
Mtume.
Na kama hayo yote yamekushinda ama umeshindwa kutekeleza, basi nikuue kama alivyokufa kaka yangu.
Hapana baba. Yeru ungesema baba ikupe gambuti baba. Hiyo mali yangu baba na watoto.
Hivi unamsikia huyu?
Acha niongee naye. Wewe mzee,
Kijana wangu.
najua wewe ndio mwenye nyumba. Sasa mzee, ukisema utoe gambuti, gambuti ni pesa ngapi?
600.
600. 600 na milioni 4. Zinaendana hizo?
Unayo milioni
Sasa acha nikwambie, bila atafanya huyu kijana usimlaumu. Nimekutetea, ulikuwa unakimbia ikasema kusimama, lakini saa yake inua panga atakukata ile mbaya. Hata afadhali ukubali hizo 400 wala utoe nyumba. Hapo ukisema utoliwa, si nyumba zitabaki hivyo.
4.
Sasa ongea na huyu kijana.
Kama umeongea kweli. Kijana, katika milioni 10 sijui 4 na nyumba baba, hiyo hela sina baba. Nitakukabidhi nyumba yangu moja pale, mimi nami baki na moja.
Kuna siku mimi nitalala, sitashinda nikiwa macho ama sitakesha nikiwa macho. Kama umenipatia nyumba moja na wewe bado uko pale kuna nyumba nyingine, mimi nikilala sitaniua kama ulivyomuua kaka yangu. Kama umeshindwa wewe sema, nataka nyumba zote mbili na wewe uhame hapa.
Rudi kijijini na kaka mchawi kauchawi kako mzee.
Haya baba, chukua ili uniache huru mimi babangu.
Nichukue tu kama chumvi, nipatie document, nipatie document zote nikae nazo.
Chukua. Mtume. Gogomezi. Gogomezi sina baba.
Ziko wapi?
Sijui.
Hako serious huyu mzee. Huyu mzee hayuko serious.
Sasa acha nikwambie, si hana yeye. Wakati kama nakuonyesha zile nyumba, kila mmoja kwa kama kuna watu kama watano, ili kila mmoja ajue umepatiwa nyumba.
Hapana, hakuna mwenye ana document za nyumba. Anataka kunibia huyu mzee. Na hiyo sitakubali, hata pakiwa watu 10 sitakubali. Kama hutanipatia document mimi ninakuua.
Baba usiniue baba.
Nakuua mimi.
Sasa enda kazichukue mzee.
Basi kabla baba hujaniua kujikaribishe mjukuu wangu baba.
Kuritisha nini?
Hiyo document.
Nenda uzichukue uniletee. Mimi niko hapa.
Baba, unazijua zilipo?
Uko nazo. Hakuna mwenye anajenga nyumba bila document. Uko nazo.
Inabidi nikakuchukulie, sina namna mimi baba.
Nenda uchukue mzee.
Eti go kijana.
Acha tukuletee bro.
Sawa.
Narudi kijangu kijijini, endelee kukata mgawa.
Nimerudi tena. Yuko. Yeye ameenda nyumbani, ameingia kwa nyumba.
Yeah.
Sisi tena.
Nirudi.
Ah.
Sawa. Subirini hapo na kuja.
Sokae mzee.
Ninazononeka baba. Nyumba hizo.
Njoo mzee, njoo mzee.
Ujue.
Saini.
Baba, nichukulie peni. Nichukulie peni.
Chukua mzee, kwani kuna shida gani? Ah.
Ajabu.
Utasikia?
Yaani,
Wacha niweke ndani kwanza alafu ndo tuje tumalizane vizuri. Usubiri kidogo.
Sasa.
Mwaizeni nini tena?
Sokae mzee. Sasa mzee mwenye nyumba.
Subirini kwanza. Hello? Ah, huyu mzee nishamalizana naye leo. Silikwambia shemegi, haki yako itapatikana tu. Sasa zile nyumba zote ambazo zilijengwa na pesa ya bwana wako zote, yaani zile nyumba tayari ni za kwako sasa hii. Niko na document kila kitu. Ah. Na huyo mzee sitaki kumuona tena hapa. Sasa acha mimi nimalizane na huyu mzee alafu nitakufuata huko nije nikuchukue uje uishi hapo kwa hiyo mijengo. Mijengo ni mizuri sana. Hata yule mpangaji ambaye sijui anaitwa nani yule. Tunamjua yule. Alikuwa rafiki ya bwana wako yule.
Sasa wewe utaangalia mwenyewe utamweka nyumba gani pale. Sawa sawa shemu. Kazi kwisha kwisha. Imeisha hiyo. Mzee,
Naam.
umejifunza nini?
Uganga wa deni ni kulipa baba, sio kuwa mtu.
Na ukitoka hapa sasa ukawaambie na wengine kwamba ukishakopa pesa ya mtu uilipe. Sijui nimeeleweka?
Eh.
Haya, sitaki kukuona tena hapa. Kazi yako imeisha.
Eh.
Sasa bro, acha nirudi pale.
Ah, sawa.
Kazeeka amefundishwa uchawi sasa. Hata tukitoka hapa kawanga tena.
Ya hata kama atawanga yeye mwache awange, lakini
Sasa ndo ananikimbia mzee. Acha mzee huyu. Amenogeka huyu. Kijijini matako yako.
Asante Mungu, nimelipa jasho ya ndugu yangu.